Ni kwamba mwanamuziki leo tunajikita katika upande wa burudani music, mwanamuziki mkubwa zaidi ambaye sasa hivi anatamba na vibao vyake mbalimbali anaitwa Wizkid. Auza tiketi za ukumbi mkubwa zaidi Paris, unaitwa Accor Arena, yenye uwezo wa kuingiza watu 20,300. Sasa huyo wa muziki kutoka nchini Nigeria kwa sasa anatamba na vibao vikubwa vikubwa na ameshafanya show kubwa kubwa ndani na nje ya Afrika. Tukiongelea ndani ya Afrika na nje ya Afrika ni kwamba hapo amepiga Nigeria, amepiga hapa Afrika, kaingia Ulaya, kapiga bara la Amerika. Wizkid ni msanii mdogo sana, young generation, mpaka sasa anazidi kutamba na vitu vyake vingine na amefanyika kujaza ukumbi mkubwa Paris ambao unaitwa Zenith. Ashakuwa na uwezo wa kujaza ukumbi huo ambao unaingiza 9,300 ya watu. Pale Congress pale Ufaransa ni ukumbi mwingine ambao unaitwa Palais Congress wenye uwezo wa kuingiza watu 37,020. L'Olympia wenye uwezo wa kuingiza 28,000. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshajikita na kupambana katika mambo mbalimbali. Mpaka sasa Wizkid anafanya vizuri na vibao vyake mbalimbali, na kama ulikuwa mjui, ndiye anakadiriwa kwa sasa kwa vijana wadogo wadogo hapa Afrika. Ni kijana wa kwanza ambaye ana utajiri mkubwa. Anakadiriwa kuwa na milioni 45 za madola. Hapo kina Diamond, kina Alikiba hawaoni kabisa, hawaingii. Ni kwamba jamaa huyu amewahi kufanya kazi kwenye kampuni mbalimbali na kuzifanyizia promo kama vile Starboy. Tumemshuhudia katika vitu mbalimbali. Starboy ni kampuni kubwa linauza vitu mbalimbali kama vile viato, rapa zile za kupumzikia emo, sandals mbalimbali, nguo, soksi, boxer. Ni kampuni kubwa tu ambayo imefanya vitu vizuri, matisheti, vitu mbalimbali, kofia za kichwani. Starboy ni vikomo, mikufu mbalimbali vinatoka kupitia kampuni ya nini ya Starboy, na vile vile ameweza kufanyia mpaka watu wakaanza kumuita kwamba ni nani? Ni Starboy. Sasa ukumbi huo kwa sasa ni ukumbi mkubwa pale nchini Ufaransa. Hapo ukiongelea maukumbi kama vile Bercy, ukumbi kama vile unaitwa Zenith de Paris, hayo ni makumbi mengine, lakini huu ni ukumbi mkubwa. Naye vile vile ameweza kukata tiketi ambazo zimeujaza ukumbi ule. Huyu ni nani? Ni Wizkid ambaye tumeweza kumshuhudia katika vibao mbalimbali. Ni mwanamuziki mdogo, lakini sasa hivi ana mafanikio makubwa. Ndani ya wanamuziki wa Nigeria ambao wana mafanikio makubwa, utamwongelea Wizkid, utamwongelea nani? Davido, star mkubwa sana ambaye amekubalika nje vile vile, utaongelea kundi la P Square. Ni kwamba hao ni watu ambao utamwongelea vile vile Tekno na wengineo kama kadhalika gisu unavyowajua. Lakini wasanii wa Nigeria kwa sasa hivi ni watu ambao wana mafanikio makubwa. Wana mikataba mikubwa na makampuni mbalimbali. Wameshaweza kuwashirikisha wasanii wakubwa nje Amerika na Ulaya vile vile. Wamefanya makubwa. Basi ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, hii ndio rekodi ameweza kuifanya Wizkid kwa sasa hivi. Anaendelea kutamba na show zake kubwa kubwa barani Ulaya na ndani ya Afrika. Akitua hapa Tanzania hapa Bongo Bongo, jua watu watafurika. Ndani ya uwanja wa Mkapa pale, wengine watakosa tiketi, nafasi ya kuingilia. Ni watu wenye mvuto mkubwa na wanakubalika, wana upepo wa kuamsha mashabiki pale walipokuwa. Hata ulikuwa umelala siku hiyo unaona utalala. Anaitwa Wizkid Starboy.